Mtoto.
Nani mia?
Basi nenda, kankufananisha tu huyu.
Alo kake, yale maembe sapata.
Weka kembwana, utuzima huo unao mvi mpaka ndevu. Wakuona pesa we na hii, ukaanza kumwita mwenyewe mtoto we mtoto. Mimi sema una akili timamu kumbe kichwa khanga. Jua hili jua lilivyosimama saa 7. Haya maisha wayaona lakini we. Riziki ni mafungu 7. We utakufa zwalala we. Hii ni riziki yetu na riziki hujui Mungu alipokupangia. Mungu kanatupangia hapa njia panda leo.
Ha, Kidundo sikiliza, wewe mtoto mdogo sana wewe. Hujui dunia inavyokwenda. Hii si riziki yetu. Kidundo, unapookota kitu watakiwa ukitangaze. Seuze wewe muona mwenyewe apoteza, wewe wazichukua sema riziki hiyo. Kidundo, huo ni wizi. Tena ni wizi hasa. Wala usijesema kama hiyo riziki hiyo, hiyo si riziki hiyo.
Huu si wivi, wivi nkungia nyumbani ngo ukaiba. Cha kuokota sikia kuiba.
Kidundo, kama usemavyo riziki ni mafungu 7. Lakini na wizi ni mafungu zaidi ya hayo 7 unayofanya we. Na moja nilo unalofanya we. Hujua sijui yule mtoto kama zile pesa ni zake, kantumwa au kanzipata vipi? Wakifika kwao utasema vipi ule? Kidundo unataka ufanya we ni wizi, tena wizi mbaya kweli kweli. Wizi wa dhahiri. Tena Kidundo, kama utakuwa na hivyo meta kufuata na wewe sitaka. Kumbe umwizi.
Shika yako.
Sitaki mie. Mimi si mwizi hata.
Huitaki?
Hata mimi sitaki.
Kavyo kama huitaki mimi naitaka nitakwenda zingia kiwango kwa pweza nimpe leo mpate harusi mpya maana leo ndatiliwa kipo.
Haya, lakini nakwambia we kama iwe leo ndatiliwa kipo, uendatiliwa bungo, lakini una mtihani Kidundo wa kuiba. Mimi si pamoja nawe.
Hizo ni ngonjera tu. Huitaki?
Sitaki.
Kavyo, twende zetu. Saidi mjomba.
Ah, vipi?
Safi. Habari. Baba hule mzigo huu hapa.
Haya, sasa ataka bei gani huyo?
Huyo tulivyokubaliana mimi na yule mwenzangu tunataka 130.
130. Saa hizi sina.
Sasa mbona sasa tukazongana? Fanya moja kamili basi.
Mimi saa hizi uwezo wangu haswa ni shilingi 80,000.
Itakasema takafanya ngai 130 tupate ngantu sita unusu.
Hiyo pesa sasa hivi sina. Kiukweli hasa hiyo pesa sasa hivi sina.
Avya hiyo pesa.
Ah, pesa hii.
Wahidi Salile Siri Action 4 dash. Baba zinkamilika.
Tayari.
Avya waili huyo baba. Tena hapo mwanangu mwezi tu. Wapata timu nzima bandani.
Sasa wewe nenda.
Basi poa, tutakuja kesho kutwa Mungu akijali.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo, tuko pamoja.
Kafika. Na.
Safi. Hapa baba biashara ifanyika?
Kuwa pana kuwa lakini bei tuliyokubaliana sio tulioipata.
Ha, tumpata ngaa?
Tukubaliana lakini na 30, lakini kwa bahati nzuri napata shilingi 80,000.
Ziada tu zibepa swa kuna kupata kidogo. Uzita mfuko upi na wewe?
Ile kwa nazitia vyomo.
Haziwa.
Kwa sasa.
Hebu subiri, mbona unizonga wewe? Yeah.
Wende mpa zangu pesa we.
Niache nawe, mbona unizonga?
Pia zangu pesa.
Wende we.
Mbuzi kumuza alafu pesa wewe nipa.
Mimi ukichana iwe atakazinunua sita.
Naichana.
Ana, wewe we.
Nalichana kusudi hivi, nalichana. Wende wewe hivi we.
Ah! Mkwani sokota tu.
Hebu ngoja kwanza. Haya.
Huyu mwivi.
Kake mbwana, hebu sikiliza.
Mwe.
Mimi si mwivi kama kawaida yangu unavyonijua. Tatizo hilipweko. Leni pa kibuzi, kio kibuzi kiko chetu shirika. Likanambia hakiuza, henda hakiuza, tukakubaliana 130,000. Lakini tukaenda tukakiuza kwa bahati nzuri tukabahatika kupata shilingi 80,000. Sasa hilipweko linaniambia ati kama hizo pesa ninaziba na pesa zingeleka, sijui nilipozigea.
Wasikanja vupeko? Kwa sababu pesa kashazila hili nakwambia njivi.
Hasikiliza.
Haya.
Huyu si mwizi. Lakini Mungu ampiga huyu. Kuna siku aliokota pesa za mtoto.
Ehe.
Baadaye akazichukua. Akanambia, nikamwambia hizi pesa ni za mtoto kanapoteza. Akanambia riziki mafungu 7, kwa hivyo hizi pesa ni haki yangu. Sasa ndio nikamwambia kuna siku Mungu atakurudi wewe. Ndio leo nalokuta leo. Kaani kitako mkubaliane, mumaliziane kila kitu. Lakini nitakachokushauri hichi, ukisikia kidundo ndio hichi, ukitahadhari.
Weye, ewe yewe, nshukuru sana kake mbwana. Na kwasi kake mbwana chikile vumenke kitowechi.
Huna uwezo huo, taka jakombo mfaki. Tungebingilishana mpaka asubuhi hapa.
Sasa vya jeuri. Kwa pesa kushazila. Walakini nakupa siku 3, 40 zangu uziavye. Na kwa hwezi yavya, basi utaona.
Mimi nakwambia sikiliza. Si ya vya 40 wala si ya vihitima. Una lolote? Nyani. Mpumbavu mkubwa we. Sidilia kuja pigwa vyo. Na niliezi 40 juu hapa lilipo. Asiki 40 nilikuwa ndasingia kanki wangu kwa pesa. Aibu. Wewe akili hizo una
Be asa mtoto kaza bapo. Action.